Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa UINGEREZA na Umoja wa Ulaya wasema wafikia makubaliano juu ya mapendekezo mapya kujitoa Umoja wa Ulaya. Vikosi vya Uturuki na washirika wake walioko Syria wachukua udhibiti wa eneo la Ras Al Ain hivi leo. Hujambo na natumai umekuwa na siku tulivu kwa siku ya leo. Basi hivi sasa fuatana nami Mary Mgawe katika Duniani Leo, ambapo tumekuandalia habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni. Na katika Duniani Leo hivi sasa tunaanza na taarifa kuhusu vikosi vya Uturuki na washirika wake walioko nchini Syria wamechukua udhibiti wa eneo la Ras Al Ain hivi leo, ambalo ni muhimu katika mpaka walioko wapiganaji wa Kikurdi ambao walikuwa wanaonyesha upinzani mkubwa kulingana na ufuatiliaji wa vita katika eneo hilo. Mkurugenzi wa shirika la ufuatiliaji wa haki za binadamu Syria, Rami Abdel Rahman, amesema kumekuwa na mashambulizi ya anga makali katika eneo hilo katika siku tatu zilizopita. Mwandishi wa shirika la habari la AFP upande wa Uturuki amesema kumesikika sauti ya milio ya risasi na mashambulizi ya anga mara kadhaa. Wakati wa huo, Rais Donald Trump amemtuma makamu wa rais na waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwenda Ankara kutoa shinikizo kwa Uturuki kuacha mashambulizi yake huko kaskazini mashariki mwa Syria. Trump ameendelea kukataa kuwa anawajibika na operesheni zenye lengo la kusukuma nyuma wapiganaji wa Kikurdi kutoka kwenye mpaka. Kwa upande wake, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amepuuzia juhudi za Marekani kutaka kusitishwa kwa operesheni hizo. Na viongozi wa UINGEREZA na Umoja wa Ulaya wamesema wamefikia makubaliano juu ya mapendekezo mapya ya kujitoa Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa UINGEREZA Boris Johnson amesema ni makubaliano mazuri yanayorejesha tena udhibiti wa suala hilo UINGEREZA. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba bunge la UINGEREZA limalize suala la kujitoa Umoja wa Ulaya maarufu kama BREXIT ifikapo Jumamosi ili serikali iendelee na mambo mengine. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker alionyesha kukwepa kwa namna fulani matakwa ya pande zote mbili kupata makubaliano baada ya zaidi ya miaka mitatu ya mazungumzo, akieleza katika ukurasa wake wa Twitter Alhamisi kisema kwamba njia tunayo tayari. Alieleza makubaliano hayo kama yaliyo halali na yenye usawa kwa wote, Umoja wa Ulaya na UINGEREZA. Na katika habari nyingine, wanafunzi wa shule ya umma mjini Monrovia, Liberia, wamepambana na polisi katika mji mkuu wa Monrovia baada ya kukasirishwa na mgomo wa walimu unaoendelea nchini humo wakati huu. Wanafunzi wameitaka serikali kuwalipa walimu mara moja ili waendelee na masomo yao. Kupata mengi zaidi, tuungane na Abdu Shakur Abud ambaye amefuatilia taarifa hii kutoka chumba chetu cha habari.
Wanafunzi wa shule za umma walishuka katika njia za mji mkuu wa Monrovia tangu siku ya Jumanne kulalamika dhidi ya serikali kushindwa kuwalipa walimu mishahara yao tangu mwezi wa Julai. Walimu wako katika mgomo baridi wakidai kulipwa mishahara yao yote ya miezi miwili, wakisema kwamba wamelipwa asilimia 20 tu ya mishahara yao ya mwezi Agosti wanaolipwa kwa sarafu ya dola ya Liberia. Kwani walimu wa huko Liberia wanalipwa kwa dola za Liberia peke yake na wanataka kulipwa na dola za Marekani vile vile kama wafanyakazi wengine. Veto Garwe, mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za umma Liberia MCSS, anasema watakuwa radhi kwa jambo moja tu, nalo ni kulipwa mishahara yao yote ambapo haijalipwa kama inavyostahiki.
We will compromise on one, which has to do with 65% US, 35% LD.
Tutaweza kuridhishwa ikiwa tu tutalipwa asilimia 65 ya mshahara wetu kwa dola za Marekani na asilimia 35 kwa dola za Liberia, kwani tumetengwa.
For now, we were being paid in LD.
Kuna watu hapa wanalipwa kwa dola za Marekani lakini si walimu.
We were marginalized. Though other people were taking United States dollar.
Kutokana na mgomo huo, wanafunzi hawataweza kufanya mitihani yao mnamo wiki hii. MCSS iliamua Oktoba 11 kwamba itaanza mgomo baridi siku ya Jumatatu wiki hii na kutoa wito kwa walimu wote kutosomesha hadi pale serikali imewalipa mishahara yote ya Agosti na Septemba na kuacha kuwatoza bima ambayo wanadai Wizara ya Elimu haiwalipi wenye bima wanapohitaji huduma. Serikali inaeleza kwamba ilianza kuwalipa walimu kabla ya kuanza mgomo wao, Taarifa ya serikali iliyotolewa Jumanne inaeleza kwamba wizara ya fedha ilianza kuwalipa sehemu ya mishahara kwa dola ya Liberia kwa mshahara wa Septemba, lakini taarifa haikutaja kuhusu mshahara wa Agosti. Wanafunzi waliahidiwa kwamba walimu watarudi kusomesha siku ya Jumanne baada ya serikali kuwaambia malipo yao yameshatolewa. Lakini Robert Clark, mwanafunzi wa shule ya umma mjini Monrovia, anasema waliamua kuandamana baada ya kutowaona walimu darasani.
Hii ilikuwa ni wiki yetu kufanya mitihani. Jana walisema tunatuma malipo ya walimu ili leo tuweze kufanya mitihani. Tunakwenda darasani hii leo na walimu wanasema hawajalipwa, na hiyo ndiyo ilitusababisha kushuka njiani.
Mara tu waliposhuka mitaani, polisi walijitokeza na kujaribu kuwatawanya kwa kufyatua mabomu ya kutoa machozi, na wanafunzi walijibu kwa kuwarushia mawe. Hapo jana viongozi wa chama cha walimu cha MCSS walikutana na mawaziri wa elimu na fedha, lakini hawakufikia makubaliano. Mgomo wa walimu wa huko Liberia unafuatia mgomo wa wafanyakazi wa huduma za afya mwezi uliopita ambao walikuwa wanadai nyongeza za mishahara, kuchelewa kulipwa na hali duni za kufanya kazi. Uchumi wa Liberia umeshindwa kuimarika tangu kuathirika vibaya na janga la Ebola mwaka 2014 hadi 2016, pamoja na kushuka kwa bei za bidhaa zake muhimu zinazosafirishwa nje, chuma cha pua na mipira. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na baada ya taarifa hiyo basi tunaingia katika habari ya kusikitisha hapa Marekani, ambapo mbunge wa jimbo la Maryland katika nchi hii Elijah Cummings, aliyekuwa muhimu katika mchakato wa baraza la wawakilishi wa kutaka kumwondoa madarakani Rais Donald Trump, amefariki akiwa na umri wa miaka 68. Ofisi yake imesema katika taarifa leo kwamba Cummings, mbunge wa zamani wa jimbo la Maryland, amefariki baada ya kukabiliwa na changamoto za kiafya kwa muda mrefu. Cummings, mzaliwa wa Baltimore, Maryland, alifanya kazi katika kamati ya ufuatiliaji mageuzi ya serikali, moja ya majopo muhimu yaliyokuwa yanasimamia harakati za kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Trump. Taarifa hiyo inaeleza kuwa alijitoa zaidi katika kuwahudumia na kuwawezesha watu aliochaguliwa kuwatumikiwa. Mara nyingi alipaza sauti yake kuwatetea watu masikini katika programu mbalimbali. Alikuwa pia muungaji mkono mkubwa wa Rais Barack Obama katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2008. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, Cummings amefariki katika hospitali ya John Hopkins majira ya saa 8 alfajiri ya leo.
Tetemeko kubwa la ardhi lenye nguvu ya 6.3 kwenye vipimo vya Richter lilitikisa kusini mwa Ufilipino usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 4 na kujeruhi wengine dazeni kadhaa. Tetemeko hilo lilisababisha maporomoko ya ardhi na uharibifu wa majengo na miundombinu. Maafisa wa serikali wamesema watu wawili walikufa na wengine 18 kujeruhiwa kufuatia maporomoko hayo ya ardhi katika mji wa Magsisi, jimbo la Davao del Sur. Kituo cha televisheni cha ABS-CBN cha Ufilipino kimeripoti vifo vya watu wengine wawili, ikiwa ni pamoja na msichana mdogo aliyeangukiwa na ukuta. Maafisa wamesema idadi hiyo huenda ikaongezeka. Maafisa wa usalama wa Marekani, Uingereza na Korea Kusini wamesema wamefunga mtandao mkubwa zaidi wa uhalifu wa kuonyesha uchi wa watoto na udhalilishaji wao na kumfungulia mashtaka msimamizi wake na mamia ya watumiaji kote duniani. Maafisa hao wamesema tovuti itwayo Welcome to Video ilikuwa imechapisha zaidi ya video 250,000 za utupu, udhalilishaji na ngono za watoto kabla ya kufungwa mnamo mwezi Machi mwaka jana. Kwa jumla, watumiaji wa mtandao huo kutoka majimbo zaidi ya 20 hapa Marekani na nchi 11 za nje wamekamatwa. Dazeni za washukiwa wengine wanaendelea kuchunguzwa. Mwandishi wa habari wa Morocco Hajar Raissouni, ambaye alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kile mahakama ilisema ni kupata mimba haramu na kuwa na uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa, ametoka jela baada ya kusamehewa na Mfalme Mohammed wa Sita. Mwandishi huyu alionyesha ishara ya ushindi alipoibuka kutoka kwa gereza la El Ajat karibu na mji mkuu Rabat.
Lakini hakusema chochote kabla ya kujumuika na familia na marafiki. Kesi hiyo iliibua msisimko na mjadala mkubwa nchini kote na maandamano yakafanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Na waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe leo ametembelea vituo ambako wahanga wa mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga kikubwa cha Hagibis wanapewa hifadhi katika miji ya Fukushima na Miyagi. Maeneo hayo mawili yaliharibiwa vibaya kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga hicho kilichogonga Japan siku ya Jumamosi. Kimbunga Hagibis kiliua watu wasiopungua 77, ambapo upepo mkali na mvua nyingi vilipelekea mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kufikia sasa watu 9 wameripotiwa kupotea na 346 kujeruhiwa. Fukushima na Miyagi ni maeneo ambayo pia yaliathiriwa mno na tsunami na tetemeko la Machi mwaka 2011 lililosababisha uharibifu mkubwa kwenye kituo cha nguvu za nyuklia. Abe amesema serikali yake imetoa dola milioni 6.5 kuwasaidia waathiriwa wa janga hilo.
Naam, ulikuwa unatazama taarifa mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Tugeukie taarifa nyingine huko Kenya ambapo vijana ni sehemu muhimu katika jamii na inaelezwa kwamba wasiposhughulikiwa wanakuwa hatarini kutumiwa vibaya. Nchini Kenya, serikali ya taifa hilo pamoja na washirika wake ikiwemo ubalozi wa Marekani wanaendelea na mradi unaolenga vijana kujiajiri kutokana na vipaji vyao. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anatueleza zaidi kuhusu programu hiyo inayolenga vijana.
Hapa ni Swahili Pot, kituo kinachofahamika kuwapa vijana nafasi ya kujiendeleza katika sanaa na teknolojia ya kisasa IT. Leo hii vijana wamefika kwa wingi kushindana wakiwa na matumaini ya kuteuliwa kwa kuonyesha vipaji vyao. Waimbaji, waigizaji, wachoraji na wacheza ala mbalimbali za mziki walinadi uwezo wao kwa waamuzi waliokuwa makini kutambua wasanii mahiri. Serikali ya Kenya na ubalozi wa Marekani inatekeleza sera hii itakayowawezesha vijana kufaidika na vipaji vyao.
Ukweli watu wengi hawataki makazi za ofisi juu wamerealize ukitumia talent yako unaweza fanya mob kuliko tu kukaa pale kwa ofisi unakaa smart nyuma ya kompyuta na unaona kama the whole day huja achieve kenye ulikuwa unataka, juu unangoja tu mshahara at the end of the month. Hii talent yetu inakupea opportunity, si lazima ukuwe na suti ndio ukuwe millionaire.
Mradi huu unalenga kuwatambua na kuwafunza vijana 500 kutoka pwani ya Kenya. Watakaofuzu watapewa elimu maalum pamoja na elimu ya ujasiriamali kulingana na vipaji kwa miezi 8. Kabla ya programu hii, vijana katika mitaa mbalimbali Mombasa wamejitosa katika uigizaji wa filamu fupi fupi. Hapa katika mtaa wa Majengo Mombasa, vijana wanatengeza filamu ya Kiswahili. Vijana hawa ni miongoni mwa waliofuzu kupata elimu zaidi ya sanaa na ujasiriamali. VOA imezungumza na Mohamed Yahya, msanii anayeimba na kucheza gita. Anasema hii ni fursa nyingine ya kupanua sanaa yake.
Tukiangalia kuna vijana wengi ambao labda wanajihamasisha, wanajaribu kutafuta kazi, wamejituma, lakini hali inakuwa ngumu kuweza kuendeleza sanaa. Sanaa ya uigizaji, sanaa ya pengine kuchora, ama sanaa nyingine pengine filamu ama tasnia nyingine. Kwa hivyo hii itatusaidia sisi namba 1 kwanza kujikuza, na pili itatusaidia sisi tuweze kufahamu ni yepi ambayo hatuijui.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Haya basi, vijana mnapewa ujumbe kwamba si lazima uvae suti ndio uweze kuwa milionea. Tumia talanta yako ili uweze kujiendeleza zaidi. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini nikukumbushe kidogo tu, katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo nitakuwa na mwenzangu Harrison Kamau ambaye kwa hivi sasa yuko chumba chetu cha habari akipekua pekua na kujiandaa kuangalia yale yanayojiri katika ukurasa wa burudani. Endelea kuwa nasi ili uweze kupata habari zaidi katika Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tuna mengi ya kukueleza.
Naam, unaendelea kuangalia taarifa mbalimbali zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Endelea kuwa nasi. Na maandamano yanaendelea katika mji mkuu wa Guinea wa Conakry kwa siku ya nne mfululizo kupinga juhudi za Rais Alpha Conde kufanya mabadiliko ya katiba ili kugombania muhula wa tatu. Polisi na waandamanaji wamekuwa wakipambana kila siku na inaripotiwa karibu watu 10 wamefariki kutokana na ghasia hizo na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Muungano wa vyama vya upinzani na asasi za kiraia unaofahamika kama National Front FNDC umesema kwamba utaendelea na maandamano hadi serikali itakapobadilisha msimamo wake. Hapo jana mahakama moja ya mjini Conakry imeahirisha kesi ya viongozi wanne wa upinzani wanaotuhumiwa kupanga maandamano dhidi ya Rais Conde. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 alikuwa kiongozi wa upinzani aliyechaguliwa katika uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini Guinea mwaka 2010, lakini utawala wake umegubikwa na maandamano na ghasia kutokana na masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Conde aliwataka wananchi mwezi uliopita kujitayarisha kwa kura ya maoni na uchaguzi, jambo lililozusha uvumi kwamba anataka kubaki madarakani na kusababisha upinzani kuitisha maandamano kupinga hatua kama hiyo. Wakulima katikati mwa Kenya wameanza kuachana na kilimo cha vyakula na baada yake kupanda mmea unaojulikana kama muguka kutoka familia ya miraa. Wanasema kwamba mapato yao yameongezeka zaidi ya mara tatu kutokana na kilimo cha muguka ikilinganishwa na vyakula kama mahindi, kinyume na ushauri wa serikali. Na ifuatayo ni taarifa ya Rao Ambao inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Wilkista Njeri ni mmoja wa wakulima wa muguka kwenye shamba lake lililoko kaunti ya Embu katikati mwa Kenya. Awali alikuwa mkulima wa mahindi, lakini sasa anategemea muguka kulisha familia yake.
Nilitumia 5000 nikiplow, nikanunua fertilizer ya 3000, alafu nikanunua mifuko mbili ya mahindi, moja ilikuwa na cost 700 700. Sasa vile nilipanda hiyo mahindi nikatumia hiyo fertilizer, ini cost more than 10,000. Mimi nikaona, alafu siku harvest hata kitu kwa hiyo shamba. Mvua ilikuja ikakuwa kidogo, alafu siku harvest kitu. Na ikaenda hivyo season kama mbili hivi.
Wilkista aling'oa mimea yote ya mahindi na kisha kupanda muguka ambao anasema humletea takriban shilingi 20,000 kila wiki, ambazo ni sawa na takriban dola 190 za Kimarekani. Muguka ni mmea wa kijani kibichi wenye majani mengi na unaolewesha unapotafuniwa. Mmea huo unakuwa kwa haraka na hasa kwenye maeneo yasiyo na mvua nyingi katika kaunti ya Embu. Muguka unasemekana kustahimili changamoto za hali ya hewa. Awali wakulima wenye mashamba makubwa ndio waliopanda muguka, lakini sasa wakulima wadogo wameingilia shughuli hiyo.
Oh, they are doing that because it is providing some employment,
Wanafanya hivyo kutokana na kuwa mmea huo unatoa ajira na hasa kwa watu kutoka eneo la Mbeere, na pia kando na ajira unawapatia fedha kwa njia rahisi.
direct employment to the people that are in Mbeere region. And also apart from employment, it is giving easy cash.
Wakulima huwa wanapata malipo yao mara moja baada ya kuuza bidhaa hiyo.
People can get.
Serikali ya jimbo la Embu inasema kuwa kuna wakulima 65,000 wanaopanda mmea huo kwa sasa, hatua iliyofanya kuwa miongoni mwa mimea yenye kuleta faida kubwa baada ya kahawa na majani chai. Hata hivyo, serikali inaomba wakulima kukumbuka kupanda mimea yenye kutoa chakula pia.
So we are giving some free supplies of seed so that we can encourage those
Tunatoa mbegu za mimea ya chakula bure kwa wakulima ili kuwatia motisha wa kupanda mimea yenye kuzalisha vyakula na kuhakikisha lishe bora.
farmers to also plant some seed, some food crops that.
Tunawasihi pia kutumia mbolea iliyopunguzwa bei.
Wakulima wengi huuza muguka kwenye masoko ya karibu, ingawa bidhaa hiyo huuzwa pia kwenye maeneo tofauti ya taifa pamoja na nchi jirani ya Somalia. Wakulima wengi walioko kwenye maeneo ya chini ya eneo la Embu wanasema kuwa licha ya himizo la kupanda mimea ya chakula, faida kutokana na muguka ni kubwa sana kwa sasa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kwingineko ulimwenguni, waziri mkuu wa China Li Keqiang ameuambia ujumbe wa baraza la biashara la Marekani linalohusiana na biashara ya China uliotembelea mjini Beijing hivi leo kwamba China itafungua zaidi masoko yake kwa makampuni ya kigeni ikiwa ni pamoja na yale ya Marekani baada ya kupatikana maendeleo kwenye mazungumzo ya biashara hivi sasa kati ya Marekani na China. Wiki iliyopita Marekani ilikubali kuahirisha mpango wake wa kuongeza ushuru kwa bidhaa za China zenye thamani ya dola bilioni 250 uliokuwa umepangwa kuanza kutekelezwa Jumanne iliyopita.
Wakati huo huo, Beijing ilikubali kununua bidhaa za kilimo za Marekani zenye thamani ya kati ya dola bilioni 40 hadi bilioni 50. Nchi hizi mbili zingali zinamaliza mazungumzo ya kufikia makubaliano ya awali. Rais Trump amesema hatarajii kutia saini mkataba kabla ya mwezi ujao, wakati anatarajiwa kukutana na Rais Xi Jinping wakati wa mkutano wa kikanda wa Jumuiya ya Uchumi ya Asia huko Chile mwezi ujao. Mwezi huu bunge la Afrika Kusini litajadili juu ya mswada wa bima ya kitaifa ya afya, mpango wa afya kwa raia wote ambao watetezi wanasema italeta usawa na haki katika mfumo wa afya katika taifa hilo lililogawika kwa misingi ya rangi. Hata hivyo, wakosoaji wa mpango huo wanasema ni mpana sana na wanasubiri iwapo serikali ambayo imeshutumiwa mara kwa mara kwa ulaji rushwa katika sekta nyingine za miradi ya umma itaweza kutekeleza mradi huo wa bima ya afya kwa uaminifu. Mwandishi wa VOA Anita Powell ametuandalia ripoti ifuatayo na hapa inasimuliwa zaidi na Aida Isa.
Inapokuja suala la huduma za afya, sio Waafrika Kusini wote wanazipata huduma hizo kwa usawa. Kwa mujibu wa serikali, ni asilimia 15 tu ya Waafrika Kusini ambao wanapata bima ya afya. Raia waliosalia wanategemea mfumo wa huduma bure ya afya ya umma ambao umezongwa. Lakini serikali inajadili mswada itakaotoa huduma za afya kwa raia wote, mpango mkubwa ambao tayari umeshajaribiwa katika hospitali kadhaa za umma. Dr. Bandile Masuku ni afisa katika hospitali ya jimbo la Gauteng. Anasema mpango wa afya wa kitaifa kama ule uliopo UINGEREZA wa NHS ni jambo linalohitajika.
In a country like South Africa, we
Kwenye taifa kama Afrika Kusini lenye uzoefu wa demokrasia na ambalo linahitaji kuwahudumia watu wake, basi kuwepo na huduma ya afya kwa watu wote ni njia moja ya kutekeleza demokrasia hiyo.
Lakini wakosoaji wanataja rekodi mbaya ya ulaji rushwa na usimamizi mbaya wa serikali, na wanasema mpango huo wa afya kwa wote ni mkubwa sana na una gharama kubwa. Johan Sanfontein ni afisa wa taasisi ya Free Market.
We've been at it for 10 years. We don't have enough clarity on how we want to do things now.
Tumekuwa tukishughulikia suala hili kwa miaka 10 sasa na bado hatuna ufahamu mzuri juu ya jinsi tunavyotaka mambo yawe.
And we think that in the next 7 years, we're suddenly going to miraculously have that clarity. But it's not realistic.
Tunadhani katika miaka 7 ijayo hatimaye tutakuwa na mwongozo mzuri. Sidhani pendekezo hilo linaweza kutendeka.
Lakini kwa wagonjwa kama Kanyisa Ntombini anayeugua maradhi sugu, kitu kingine chochote ni bora kuliko mfumo uliopo sasa. Amefanyiwa upasuaji kadhaa wa kadha katika hospitali za umma kwa maradhi yake, ikiwa ni pamoja na upofu, na anasema hospitali za umma zinahitaji kila aina msaada zitakazoweza kupata ili nchi nayo iwe na maendeleo.
As a country, we will never be able to improve.
Kama taifa hatutaweza kuendelea mbele kwa sababu tuna idadi kubwa ya watu ambao hawajiwezi na daima ni wagonjwa. Kwa hiyo tunahitaji mfumo wa afya wa NHI kutekeleza ili tuwe na ufadhili zaidi kwenye hospitali na vijijini na mijini, hivyo afya ya watu iweze kuboreka.
Anasema yuko radhi kutoa ruzuku kwa mfumo huo.
I think quality healthcare.
Nadhani mfumo mzuri kama chakula na makazi ni jambo ambalo kila mtu anahitaji kuwa nalo, na kwangu mimi niko radhi kuchangia ili kuhakikisha kuwa kila mtu anapata huduma bora ya afya.
Na hilo anasema ndiyo lengo. Anasema hii ni kwa ajili ya kizazi kijacho cha Waafrika Kusini. Aida Isa, VOA, Washington.
Haya basi, mtazamaji, ni wakati wa kuburudika na burudani. Tamasha kubwa la muziki limefanyika hivi karibuni nchini Ghana, ambako muziki wa mtindo wa hip hop ulionekana kutawala, huku wanamuziki wakitumia lugha zao za asili katika kuelezea masuala tofauti ya kijamii, kama anavyoeleza mwenzangu Harrison Kamau.
Kweli kabisa Maria, kama ulivyosema, hivi karibuni, siku chache tu ambazo zimepita, ni kwamba tamasha kubwa limefanyika huko Accra, Ghana, likiwa chini ya uongozi wake Salom Atikpo na kundi lake la Yoyo Teens. Lengo likiwa ni kwamba ni kuweka na kuhamasisha mtindo huu ambao mwanzoni ulianzia Marekani, ambao sasa wanalenga ukite mizizi katika bara la Afrika.
Kama mtu anaweza kujiuliza sasa, ni nini kilichosababisha basi tamasha hili lionekane kuwa maarufu kabisa na la kimataifa?
Jambo kubwa ni kwamba tamasha hili lilivutia watu kutoka mataifa mbalimbali, mataifa jirani, sio Accra pekee. Na izingatiwe kwamba kama nilivyosema hapo awali, mtindo wa hip hop ni wa kutoka Marekani, lakini sasa ni tamasha ambalo linafanyikia Afrika, na tamasha ambalo walifanya kwa lugha za Kiafrika, lugha za kiasili, lakini wakaunganisha densi ama miondoko na ile ya Kimarekani. Sasa ikionekana kwamba ni mwamko mpya katika bara la Afrika na likavutia watu wengi, na sio tu kutoka Afrika bali pia kutoka mataifa ya nje.
Umezungumzia zaidi kuhusu hip hop, hip hop, hip hop, lakini kuna lipi lingine ambalo limehusika katika tamasha hili?
Kando na mziki, tunapotaja hip hop wengi wanafikiria tu mambo ya mziki wa hip hop, lakini tamasha lenyewe lilikuwa tofauti kwa kuwa lilivutia pia wachoraji picha. Na sasa hivi kwenye mji wa Accra, Ghana, ni kwamba kuna michoro ambao wasanii na wachora picha wanaendelea kuchora, wanaita graffiti, inahusiana na mtindo huu wa hip hop ambao unaonekana umekita mizizi kweli kweli, kwa sababu pia ulivutia wacheza dansi kando na waimbaji wa hip hop. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kitu ambacho ama ni wimbi ambalo linaendelea kufagia bara la Afrika, lakini uzuri ni kwamba linafanyika likiwa na wazo la Kiafrika ndani yake.
Lakini nini hasa kinachoashiria katika tamasha hili katika mitindo hii ya hip hop?
Basi huu ni mwamko mpya, na kama ulivyosema linaashiria nini? Kwa kweli linaashiria mwamko mpya, kwa sababu mwanzoni kama watayarishi wa tamasha hili walivyosema, huyu Salom Atikpo alivyosema, ni kwamba siku za nyuma kaseti na kanda za miziki ya hip hop zilikuwa zikitoka mataifa ya magharibi na hasa Marekani ambapo hip hop ilizaliwa. Lakini sasa wameeleza kwamba mambo ni tofauti hivi kwamba pia wale wa Marekani watajifunza mawili matatu kutoka hip hop ya Kiafrika na waunganishe na ile ya kiasili ya Marekani, na sasa iwe hip hop ya kimataifa. Kwa hivyo tofauti ni kwamba sasa mwamko na ushawishi unaanzia Afrika pia, kando na ilivyokuwa hapo awali ambapo ushawishi ulianzia Marekani.
Kama wewe unafuatilia zaidi mitindo hii ya burudani na mambo ya burudani, sasa unaona kwamba kuna kitu gani basi cha kuigwa kwa upande wa nchi za magharibi katika tamasha hili la Afrika?
Kitu kimoja, kuna mazuri ya kuiga na kuna mengine ya kuondoa. Sasa mnachofurahia kwa wakati huu ni kwamba hip hop iwapo itaunganishwa na tamaduni za Kiafrika, basi kuna mambo ya Kimarekani labda yataondoka na iwe safi kidogo, isionekana kama labda ni muziki ambao wakati mwingine hauwezi ukatazamwa na kila mtu. Lakini sasa kukiwa na hip hop ya Kiafrika, basi inaonekana kutakuwa na heshima fulani kutokana na tamaduni za Kiafrika, na labda ajuae ni nani, huu huenda ukawa ni ukurasa mpya katika nyanja ya hip hop.
Shukrani sana Kamau, katutupie tupie basi katika mitandao ya kijamii habari hizi.
Shukrani Maria.
Naam, mtazamaji, basi taarifa za burudani ndio zinakamilisha Duniani Leo kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo ya leo, na kusitembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tunapatikana vile vile katika Facebook na Twitter. Tuonane kesho.